Umeniuliza kuhusu ndoto yangu kugombea. Niseme tu kwamba nimekuwa nikipokea wito na ushauri mbalimbali kutoka kwa jamii yangu, wachungaji, kina mama, vijana, watumishi wa umma na wafanyabiashara wakinitaka kwamba 2025 ridhaa na kuwatumikia. Mimi bado nina wito kabisa wa kuweza kuitumikia jamii yangu, maana bado naona kama nina deni zaidi la kulitumikia taifa langu. Sasa na nikipokea ushauri na wito kama huu, ni vyema kumshirikisha Mungu, kutafakari, na najua kabisa kwamba Mungu ndo anapanga yote. Sasa 2015 nipo na kwa kadri na uwezo wa Mungu na nitakapojaliwa uhai basi nitagombea na nitagombea Tarime mjini. Yeah. Lakini pia umesema ni mambo gani ambayo niliweza kutekeleza nikiwa mbunge. Nadhani kwenye ilani wakati nagombea nilikuwa na nadi sera za chama changu, lakini na ilani yangu kulingana na eneo husika ambalo nipo. Na mengi tuliweza kuyafanya. Ni katika kipindi chetu ambapo tuliweza kuzibua barabara za mji wa Tarime. Zilikuwa hazipitiki kabisa. Tulizibua barabara nyingi sana za mji wa Tarime. Lakini katika kipindi chetu ndio tuweza kuandika katika mkoa wa Mara, sisi ndio tuweza kuandika andiko la kuwa na soko la kisasa, na leo Tarime mji wanaona pale kwa ni 2017. Ilikuwa toka na ruzuku kutoka serikali kuu kwa maana LGA. Ikaanza baadaye ikasitishwa. 2019 ilianza, baadaye tulibomoa vibanda ikuweza kuendelea. Lakini sikuweza kustop. Nimekuwa mbunge wa viti maalum, nimeendelea kupush na nimekuwa nikikumbusha. Leo umeona waziri mkuu amekuja juzi amezindua soko la kisasa kabisa, kwa nafarijika. Lakini ikiwa mbunge nimeendelea kupush kuhusu soko la Magena, amini mradi wa Magena ambao ulikuja ukafunguliwa na Mheshimiwa Mashimba Ndaki, na tunaona hata kama haiendi kivile, lakini najua with time itapiki na tutakuwa tunafanya biashara kuliko ilivyokuwa mwanzoni, tutapoteza mapato na watu wetu wa Tarime wanashindwa kupata uchumi wake. Lakini pia tumeona mgogoro ambao ulidumu kwa muda mrefu kati ya wanajeshi na wananchi wa Bugosi na Kenya. Nilifuatilia tangia nikiwa mbunge wa viti maalum, nimekuwa mbunge wa jimbo kwa nafuatilia, na nimekuwa tena mbunge wa viti maalum nimefuatilia, hatimaye wananchi wale wameweza kulipwa fedha zao na sasa hivi wanaendelea, wanajeshi wamechukua ile eneo na wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini pia sote mnatambua mradi wa maji nimeupigania tangia nikiwa mbunge wa jimbo hadi tukapata mradi huo kutoka Ziwa Victoria, na imani kabisa ule mradi ambao ni wa bilioni 134 ukikamilika, halmashauri ya mji wa Tarime, wilaya ya Tarime na wilaya ya Rorya tunapata maji safi na salama kama vile ambavyo wengine wote kwenye miji mingine wanapata. Lakini pia niliweza kupigania tunapata hii stand ya Kemange ambayo tuliandikia pia wakati wa Chadema ikiwa katika halmashauri, mimi nikiwa mbunge hapa. Na ni katika, kama nilivyosema awali, ni katika mkoa wa Mara sisi tu unachukua sasa hivi katika mradi wa World Bank, kwa kutoka World Bank unajengwa stendi ya kisasa kabisa. Tunapata lami ziko kilomita 6 lakini tunaanza kilomita 4.2 kuzunguka mji wa Tarime. Ina maana mji utakuwa wa kisasa zaidi. Lakini pia dampo haipo kwa sasa hivi, lakini kwa awamu ijayo baada ya kumaliza hizi lami na nini tunapata tunajenga dampo lile ambao sasa hivi tunaondoa takataka ambayo imerundikana hapa kwenye mji huu. Inaenda kwenye eneo ambalo tulinunua, tulilichukua tukaligawa wakati nikiwa mbunge wa jimbo, niko kule Magena, ndio naenda kujenga dampo la kisasa. Ni mengi, ni mengi kwenye sekta ya elimu. Ni katika kipindi changu pia ambapo pamoja na ugumu wote kutokuwekeza fedha huku wananchi wanachangishana, lakini niweza kujenga madarasa na nikaweza kuchangia kuhakikisha kwamba wananchi na wabusti waweze kuendelea na wenyewe kujiendeleza kwenye sekta ya elimu. Vile vile sekta ya afya. Katika kipindi changu tuliweza kuwa na kituo cha afya cha Magena kwa mara ya kwanza kabisa. Na tulikuwa tuna kule Nkongole tukawa na ile zahanati. Na tulikuwa tumeanzisha hapa Kenya Manyoli ingawa inasuasua. Lakini na imani kabisa kwamba na huwa na sasa hivi nikizunguka nasema kabisa mama sasa hivi amejielekeza kabisa katika maendeleo ya watu, na ndio maana tunaona sasa majengo mengi ya shule yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa na barabara hizi pamoja kwamba zinaharibika na kwenda, ameweza kuintroduce hata kila mwaka anaita hiyo milioni 500 kwa ajili ya maintenance, anaita Jimbo Roads kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo ninaona vitu vingi vinatekelezeka na nitaendelea kuvipush, na ndio maana hata wananchi wananiita nije kivile. Kuna hili ambalo nakuta linaendelea, wanaizungumzia kuhusu gorofa na mliniuliza. Niseme tu kwamba huwa sipendi sana kujibu, na kipindi nikiwa mbunge wa jimbo ilikuwa ni rai yangu kabisa. Ukienda pale mtu yote mwenye logic, kuna shule ya Azimio, kuna Mapinduzi, kuna Sabasaba. Pale ni eneo dogo sana. Ile shule wanasoma kwa shift. By then wakati natumia kwa mbunge. Na ndio maana nikaweka kwamba hii ikijengwa gorofa itasaidia kama vile ilivyo shule moja iko pale Benjamin Kariakoo. Lakini alikuja Waziri Jafo wakiwa TAMISEMI. Kamfikia na kamweleza nakuja mpaka pale. Lakini akasema kwa serikali hawezi kujenga muundo wa gorofa hizi shule za msingi hapa. Kwa sababu unajua wenyewe wakuta na Na structure zao. Ukishajenga shule ya msingi muundo wa gorofa lazima iwe uniformity kote. Sikuishia hapo, hata baadaye imeenda nikarudi tena sasa hivi wakati niko mbunge wa viti maalum. Nilimfuata Ntili kabla hajahamishwa. Akasema bado hajapokea waraka na waweza wakafanya hivyo, kwanza ni gharama. Juzi nimeongea na mkurugenzi wa mji nilipokuja kipindi kile mwezi wa 7 kuanza kufanya ziara. Bado akasema serikali haijashusha waraka kwa kuruhusu muundo wa gorofa, kwa haitawezekanika kwa sababu kwanza ni gharama. Kwa hiyo nia ipo kwa sababu na uwezo na tayari nilikuwa nishaongea na wadau mbalimbali, nilikuwa sijenga kutoka kwenye mfuko wangu. Ile nilikuwa natumia wadau kujenga hizo muundo wa gorofa ambao tungekuwa na wings tatu za kwenda juu. Na maana zile shule tatu zingekuwa zinaingia kwa wakati mmoja na wanatoka wakati mmoja. Kwanza kwa huku mbele hapa, hii iko mjini, kwa huku mbele kwa sababu huko umejenga umezungusha hivi umeziba kabisa na kule mbele unaweka fence. Huku kwa huku ungeweka frame kwa chini, tungekuwa hizi shule zingekuwa zinaingiza kipato. Kwa hiyo kwa sababu ile imeshindikanika, wasiitumie kuona kama kwamba nilishindwa kutekeleza. Na never. Sikuweza kushindwa kutekeleza, ila ni kufuatana na maagizo na matakwa ya serikali. Hata vituo vya afya vikijengwa vinakuwa na muundo ambao ni uniformity. Hata zahanati zinakuwa na muundo wake. Hata serikali za mitaa wanapojenga kuna structure hii ndio inatakiwa jengo la serikali za mitaa lionekane kihivi. Kwa nilishindwa kuendelea kwa sababu hata kama nilikuwa naandika maandiko au kuja kujenga lazima ningepata BOQ kutoka serikalini. Sasa BOQ ya serikali haiwezi kukupa kwa sababu wamekwambia tayari hawezi kufanya huo muundo. Na wananchi kama wanakumbuka watakumbuka Mheshimiwa Jafo alikuja na akatembelea mpaka kwenye hiyo shule. Yeah.